Ongezeko la vifo miongoni mwa wasichana kati ya umri wa miaka 10 na 19 kutokana na matatizo ya ujauzito limezua hofu miongoni mwa washikadau katika sekta ya afya. Vifo zaidi ya 100 vikiripotiwa mwaka jana ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Na kama Raquel Muigai anavyotuarifu, hali hii imeilazimu Wizara ya Afya kuzindua kitabu cha mwongozo kwa wanafunzi kuhusu afya ya jinsia na uzazi.
Kwa miaka kadhaa sasa, suala la wasichana wa shule kutungwa mimba limekuwa donda sugu nchini. Na huku suala hilo likiendelea kuibua maswali mengi, washikadau katika sekta ya afya wamebaki wakijikuna vichwa kutokana na tatizo jingine: ongezeko la maafa miongoni mwa wasichana wenye umri wa miaka 10 na 19 kutokana na matatizo ya ujauzito. Kwa mujibu wa data za serikali, wasichana 104 walifariki mwaka 2021 ikilinganishwa na wasichana 31 mwaka 2020. Wengi wao wakiwa kati ya umri wa miaka 15 na 19 ikilinganishwa na wenzao walio na umri wa miaka 10 na 14. Taswira inayoelezewa kuwa inatokana na ukosefu wa wasichana hawa kutafuta huduma za afya ya uzazi na pia uavyaji mimba usio salama.
Many of them unknowingly make unguided and poor decisions on matters regarding their sexual and reproductive health. This is mainly due to the lack of accurate information on issues around sexual and reproductive health.
And it is a shame that in most Kenyan homesteads, the three-letter word, the S word, is a taboo.
Tatizo hilo likiwa ni kama tone tu kwenye bahari ya masaibu yanayowakumba watoto hawa kama vile uraibu wa dawa za kulevya na maambukizi ya virusi vya HIV. Wizara ya Afya na ile ya Elimu zikitaka sasa kubadilisha hilo kupitia kitabu hiki cha mwongozo.
For me as a parent of an adolescent, this book makes my life easier because it's a reference document that I can be able to share with my son and daughter to ensure that I convey the correct information, factual, not only information that I will be able to get from other sources, which may be misleading.
Kitabu kinacholeta afueni kwa walimu ambao wamejaribu kuwafunza watoto hawa kulingana na kile wanachoamini kuwa sawa kwa umri huo.
It has not really been easy because, with their growth and being in a world where they really do not know where they're going, It's the teacher now who knows, and therefore, and again, because of the pressure of time with the academics, they've not really had so much time to get into the topics that are covered in this book.
Jukumu sasa limesalia kwa wahusika kujifahamisha zaidi kuhusu mada tofauti zilizoko kwenye kitabu hicho na kuzungumza na watoto hawa bila aibu yoyote. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.